Karibu sana kwenye Ujasiriamali siku ya leo msikilizaji, tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni ya maji, na hivi ninakuonyesha ni vifaa kinga. Kuna miwani nimekuonyesha, na hizi hapa pia ni gloves kwa ajili ya kuvaa katika mikono yako wakati wa uzalishaji wa sabuni yako ya maji. Na hii hapa pia ni maski nzuri ile ya kiwandani. Jaribu kutumia ile maski ngumu kama hii hapa ambayo unaiona, kwa sababu hii hapa ni maski ambayo haiingizi zile chembe chembe zile za kemikali. Navaa miwani vizuri, navaa maski yangu vizuri na gloves pia navaa. Msikilizaji, karibu sana kwenye Ujasiriamali. Hii hapa ni LODNESS Enterprises chini ya Mwalimu Almasi. Ukihitaji kitabu hicho hapo, umiliki kiwanda chako, tuwasiliane kupitia hizo namba zinazoonekana. Hatua ya awali kabisa, tutamimina chumvi kwenye jaba tupu ambalo halina chochote. Hakikisha kwamba una mti wa kukorogea ili kwamba uweze kutengeneza sabuni yako katika ubora mzuri. Kipengele kitakachofuata utamimina siles. Msikilizaji, kumbuka chumvi jina lingine inaitwa sodium chloride, na siles pia ina majina yake mengine inaitwa texapon, lakini wengine pia wanapenda kutumia ungarol. Kwa hiyo yule atakayesema siles, atakayesema texapon, atakayesema pia ungarol, wote wako sahihi. Baada ya kuunganisha siles pamoja na chumvi, utaanza ukorogaji. Na ukorogaji, msikilizaji, ni kuelekea upande mmoja. Hivyo kama umeanza kulia kwenda kushoto, iwe mwanzo mpaka mwisho wa zoezi lako. Baada ya kukoroga na kuona pamechanganyikana, unaweka maji jagi moja na unaendelea na ukorogaji kama kawaida kuelekea upande mmoja. Msikilizaji, tuna kitabu hicho cha Miliki Kiwanda Chako, tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20 pamoja na hii sabuni ya maji ambayo unaona kwamba tunaitengeneza. Vinapatikana katika njia kuu mbili, kuna kwa njia ya PDF, lakini pia kuna njia ya hard copy. Kwa hiyo popote pale ulipo una uwezo wa kupata kitabu chetu na kikakusaidia kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hapa nikikoroga, baada ya muda ninaweka tena jagi moja, naendelea na ukorogaji. Lakini kama utahitaji huduma yoyote ya mafunzo kutoka kwetu, karibu tuwasiliane kupitia hizo namba za 0783 500 971. Ninaongeza tena jagi lingine na ninaendelea na ukorogaji hivyo hivyo kuelekea upande mmoja. Katika hatua za muhimu msikilizaji, ni hii hatua. Baada ya kuwa nimeweka jagi kadhaa katika hatua hii hapa. Ukichukua kitabu utakutana na vipimo na kila kitu. Kwa hiyo hapa ninaanza kuapply glycerin. Nataka mteja wangu asipabuke akitumia sabuni yangu. Lakini pia nina apply sodium benzoate kwa ajili ya kutunza sabuni yangu iweze kukaa muda mrefu bila kuharibika. Na apply perfume ili kwamba sabuni yangu iweze kunukia vizuri. Na unaweza ukaweka rangi katika stage hii au ukaweka rangi mwishoni, itategemeana na mapendekezo yako wewe unatakaje. Kwa hiyo ninaendelea na ukorogaji kama kawaida. Msikilizaji, hii hapa ni fursa kwako, unaweza ukajifunza na ukajiajiri leo. Baada ya hapo, ninasogeza ili jaba pembeni, ninachukua ndoo nyingine ndogo hapa, ninapima lita kadhaa za maji katika hii ndoo ndogo ambayo naiona. Baada ya kupima lita kadhaa, ninachukua sodium carbonate au soda ash ninamimina pale. Kumbuka soda ash pia tunaitumia katika utengenezaji wa sabuni ya unga. Na ninamimina sulfonic acid, hizi nazichanganya peke yake kwenye chombo kingine pembeni kabisa. Huku nimeweka maji, soda ash pamoja na sulfonic acid na vikoroga vizuri. Baada ya kuvikoroga na kufikia hatua hii, ninarudi kwenye ule mkorogo wa awali ambao nilishautengeneza au nilishaukoroga. Kwa hiyo ninahamia mkorogo A na huu mkorogo B ambao tumeweka sulfonic acid pamoja na soda ash, ninaumimina kwenye ule mkorogo A. Msikilizaji, zingatia sana, ukitumia formula hii ni ngumu sana kuharibu sabuni yako au kutengeneza sabuni ambayo ina changamoto ya aina moja ama nyingine, au sabuni kukatika na kadhalika. Kwa karibu sana ujifunze kwenye madarasa yetu, ili utakapoanza kutengeneza bidhaa yako, utengeneze bidhaa katika ubora ambao ni mzuri na bidhaa yako haitatoa changamoto.